Bado tunaendelea kupita katika baadhi ya wanufaika wa We Effect katika hapa viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma, na nimefika hapa kwa dada yeye kwa undani zaidi ataweza kukujuza yeye anaitwa nani, lakini pia kikundi chao ni wakina nani hasa. Dada, habari?
Salama kabisa, za kwako?
Salama. Mtazamaji angeweza kufahamu zaidi nipo na nani hapa, lakini pia mnajihusisha na nini hasa?
Kwa majina naitwa Fatma Juma Njama, ni mwanakikundi kutoka Dodoma Youth Resource Group. Kikundi chetu ni wanufaika wa mradi wa Boresha Maisha ya Vijana ambao unatekelezwa na Tanzania Youth Coalition TYC, lakini unadhaminiwa na We Effect. Kikundi chetu ni kikundi kimojawapo ambacho kimenufaika kupata mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali, lakini pia na ya mnyororo wa katika uongezaji thamani wa bidhaa. Sisi kikundi chetu tunajishughulisha na usindikaji wa mafuta ya alizeti, tunasindika mafuta ya alizeti, lakini pia tunasindika karanga ambayo almaarufu kama peanut butter. Kupitia mafunzo ambayo huwa tunapata tunapewa na Tanzania Youth Coalition ambao wanakuwa sponsored by We Effect, tunajifunza mbinu mbalimbali za kimasoko, kufanya branding, packaging, lakini pia na tunapata fursa ya kuja kuonyesha bidhaa zetu katika majukwaa kama haya Nane Nane, Saba Saba, hivyo.
Mimi natamani kuweza kufahamu mmejiunga hasa kwa kipindi cha muda gani na We Effect?
We Effect saizi tupo katika mwaka wa tatu wa mradi huu wa Boresha Maisha ya Vijana ambayo unatekelezwa na TYC. Kupitia mafunzo hayo ambayo tunaendelea kuyapata kwa kila siku, tunajifunza vitu vipya. Tunaanzia shambani kwa sababu wana kituo cha mafunzo kuhusu kilimo, wakaona waongeze tija katika mnyororo wa thamani, tusiishie tu shambani. Hivyo wanatujengea uwezo katika kufanya processing, usindikaji wa vitu mbalimbali. Kupitia kikundi chetu cha Dodoma Youth Resource Group, ni kikundi ambacho kimepata mafunzo mbalimbali ambayo yanaendeshwa na mradi huu wa Boresha Maisha ya Vijana ambao unadhaminiwa na We Effect. Kwa hiyo tumeona tusiishie tu shambani bali tuongeze thamani katika mnyororo wa yale mazao ya kilimo. Ndo tunasindika karanga lakini pia na mafuta ya alizeti.
Mimi natamani kuweza kufahamu zaidi toka mwanze kuweza kama kikundi chenu mlivyoingia kwenye masoko ya uuzaji wa mafuta ya alizeti, lakini pia naona hapa kuna peanut butter na mishumaa na vitu kama hivyo. Wapokeaji wameweza kupokeaje hasa watumiaji?
Kwanza kabisa kupata fursa ya majukwaa kama haya ya kufanya maonyesho, unaongeza soko, unapata wateja wapya, lakini pia unajifunza kupitia watu mbalimbali ambao wanafanya kitu the same katika field ambayo wewe unaifanya. Kwa hiyo fursa hizi ambazo wanatupa, wanatujenga, wanatu encourage pia, lakini pia tunakuwa tunapata motivation namna gani unatakiwa uboreshe bidhaa yako. Mfano kwenye branding lazima uwe vipi, kufanya marketing. Kwa hiyo hizo zote ni vitu ambavyo tunanufaika navyo kupitia huo mradi ambao tunakuwa sponsored na We Effect.
Neno lako la mwisho kwa mtazamaji kuhusiana na We Effect, lakini pia kikundi chenu kwa ujumla.
Okay, neno ambalo naweza nikasema kwa vijana wote, saizi sekta ya kilimo iko wazi kabisa, vijana tuchangamkie fursa kwenye kilimo, lakini si lazima tu tuingie shambani, tunaweza tukajikita zaidi katika kufanya usindikaji. Zao lolote ambalo unahisi kwako ni market kwa area ambayo upo, unaweza ukalifanya. Mfano kama Dodoma, karanga ni nyingi sana, lakini pia alizeti. Kwa hiyo kama kijana unapopata fursa ya kuwa katika mradi au taasisi au kikundi, mnatakiwa mjifunze namna gani ya kujikwamua kiuchumi hasa katika vikundi. Kwa hiyo mnaweza mkafanya shughuli nyingi sana za ujasiriamali, usindikaji au mkawa shambani field moja kwa moja. Ndiyo kabisa.
Sawa, vijana, kimbilia sekta ya kilimo. Kuna mengi kama ambavyo unaona hapa, product ziko nyingi ili uweze kujikwamua kwenye upande wa ajira. Na hapa ndipo katika banda la We Effect Mchongo TV tunaenda kujiuza mengi hasa katika upande wao wenyewe ni wakina nani, wanajihusisha nini. Mimi naitwa Catherine Masaba, endelea kuwa nami.